Nao kisa ya rafiki yangu pema na kimya, atangulie na amani. Alitokea, alikuwa anakunywa pombe kijiweni, tena alikuwa anakunywa mapombe hizi kwa kienyeji, tena pombe ambayo inazuiwa na serikali mpaka leo, gongo.
Ya kienyeji. Ay, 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 ya.
Sasa walikuwa na jamaa mmoja alikuwa ametokea, jamaa alikuwa na senti pale. Kwa akifika ananunuliaga tena sana watu mapombe manini. Kwa akasema hivi, mwenye uwezo ya kumaliza gongo ilikuwa mwenye kama ile kilita 5 hivi. Kitu kama hiyo alinunua, atakaweza kumaliza hii gongo na mnunulia pombe ingine, alafu anamupa na hela tena, ilikuwa haijavuka 50 kwenye 20 kitu gani, kitu namna hiyo.
Imagine sasa.
Jamaa akaanza kushindana kwa gongo, pombe ambayo kwanza haina uthibitisho.
Sasa je.
Uko naona ni pombe ambayo kwanza yani kwanza kileo yake ni kali sana, alcoholic yake ile volume ni wa juu sana, kwa sababu inatajwa ni kati ya pombe kali sana.
What?
Sasa akaanza kunywa zile ya mashindano, alikunywa, alipomaliza pale kazima, na hata akumaliza kazima, wale wale wakambeba wakampeleka
Hospital.
geto.
Yeah. No way. No way.
Wakampeleka geto, akaingia pale wakamweka kitandani yake. Lazima watu wakuchukulie kama mwenye namna gani. Sasa asubuhi mama yake anaamka anaita.
Yesu wangu.
Tena anaita na matusi. Nini kitu gani? Kimya. Kimya. Anaingia ndani anakuta jamaa alitoka damu kwenye mapuani na mdomoni, kumbe alikuwa tayari amefanya kitu gani? Alikuwa tayari yuko nakufa. Sasa kuuliza ndo bana, jana kuna tukio lilitokea 1 2 3. Moya kwa moya, basi ikawa ile imeweza kuondoa maisha zake. Tukaenda tukamuzika akaondoka. Kwa hiyo vitu ya kuweza kushindana kwa ajili, kwa sababu huwezi shindanishwa kwa kitu wa kawaida, unashindanishwa na kitu ambayo ni riski.
Kinaweza kuondoa uhai wako, kikakupa ukilema, Me I don't know akili za kibinadamu sometimes zinakuwa zimekaaje jamani. Anyway, imagine mtu anakudea kufanya kitu ambacho yeye mwenyewe hawezi kukifanya. Kwa nini wewe ufanye?
Uko naona
Kwa nini wewe ufanye? Wewe huoni hiyo ni hatari? Alafu sasa kwa sababu siku hizi watu wanajua sasa hivi watu wengine hawana hela, kila mtu analalamika maisha ni magumu. Kwa hiyo sehemu pekee ya kukutriki ni kukuwekea hela mezani, kwa sababu anajua people will go an extra mile just to have money.
Ni kweli.
Tena hela ambayo umeipata kirahisi, hebu imagine unapata hela kwa sababu umekunywa pombe. Yaani unawaka zako vizuri alafu unapata na hela. So mtu anaona wewe kitu kirahisi, kama kila siku nawezaga kukaa hapa nikanywa hili lichupa na nikaenda nyumbani fresh. Wasichojua ni kwamba unaweza ukanywa ile kiasi hicho cha pombe, mfano kiasi hicho cha pombe kwa utaratibu, kwa unakunywa kidogo, unachanganya labda na soda au maji kidogo kidogo, ukajikuta labda umeinywa ile yote peke yako mpaka usiku umeisha na ukawa fresh na maisha yakaendelea. Sio sawa na wewe kuchukua hilo chupa ukaligigida nganga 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 mpaka mwisho. Juzi nilikuwa na scroll on TikTok nadhani, nikakutana na clip ya mdada. Mdada amechukua kuna hivi vipombe vingine vinauzwa buku hivi. Na nilijua hichi kipombe ni cha Tanzania kwa sababu nakifahamu vinauzwa kwenye hivi viduka vyetu, vile vipombe vya buku, sijui buku jero vile. Kachukua kile kimoja amekigigida mzee wangu. Ameweka, anaambia mwenzake njoo njoo unirekodi, mimi naweza kukinywa hichi chote nikakimaliza. Jua kali eti, jua kali. Mwenzake anambia nimeanza kurekodi. Wanaonekana ni watu kidogo wa kijijini au something. Kwa akachukua kile kidude chake mwenyewe binti huyu, kakifungua shwa shwa, akakiweka hapa. Ti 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 ti. Kikaisha, akatupa kile kidumu. Ikaandikwa watch out part 2. Nikasema wala siwezi kupitwa na hiyo part 2. Nikaingia kwenye ile account kwenda kuangalia part 2 yake. Peti anatambaa chini. Anatambaa chini, chini kwenye mavumbi. Rafiki yake sasa ndo anacheka. Anaambia wewe usisema utaweza kutembea. Siwezi tena. Siwezi. Sasa huyo na akili zake timamu, hajawekewa dau la pesa, Hajawekewa chochote, lakini ameweza kufanya kitu kama hicho mwenyewe akiwa na akili timamu, anataka mtu amrekodi ili iweje? Kikawaida kama unatafuta fame, obvious utapata views. Lakini all for what? Ukipata madhara hapo nani anakusaidia? Inakuwaje?
Inakuwa changamoto.
Mimi kwa kweli sijui nisemeje kuhusiana na hayo yote, lakini
The Bantu, The Bantu.